Vijana waliokosa ajira katika jiji la Dar es Salaam wameamua kujiajiri ili kukabiliana na ukosefu wa ajira unaowakumba wengi, na hawa ni wale walioamua kusafirisha abiria kwa kutumia baiskeli ili kuweza kujikimu na hali ngumu ya kimaisha. Tatizo la ukosefu wa ajira limekuwa likizidi kila uchao duniani kote, huku bara la Afrika likiwa ni mwathirika mkubwa zaidi, na ndiyo maana vijana hawa wanaamua kutafuta njia mbadala ya kukabiliana na ukosefu wa ajira hizo, na wanajiajiri kwa kununua baiskeli na kutoa huduma kwa wananchi wa maeneo haya ya jiji la Dar es Salaam. Kumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akiingia madarakani, ilani ya Chama cha Mapinduzi ilisema kwamba atatoa ajira milioni 1 kwa vijana, lakini hawa baada ya kuona mambo yamekwenda kombo wameamua kujiajiri wenyewe.
Tanzania katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni imeshuhudia mageuzi ya vyombo vya usafiri ambapo kumeibuka na bodaboda na bajaji, huku katika baadhi ya maeneo wakisafirishwa kwa kutumia baiskeli, na hivyo vijana wanaendelea kupata ajira. Vijana hawa wanaendesha baiskeli katika eneo la Afrikana wanasema wameamua kutumia vyombo hivyo kujiajiri ili kuhakikisha wanasafirisha wakazi wa maeneo hayo ambao hawawezi kumudu kuchukua bajaji au bodaboda.
Kwa kutumia usafiri wa baskeli nimeamua kufanya hivyo kwa sababu unaweza kuchukua pikipiki labda nakuta hesabu inakushinda. Unaona, na pikipiki kwa sasa kwa hali sisi watu hali ya chini hatuwezi kununua. Kwa hiyo tunaweza tukanunua baskeli kwa kukurahisishia wewe maisha yako. Kwa hiyo nimeona kwamba bora ninunue baskeli ili nijikwamue kimaisha.
Nimekuja hapa Dar kutafuta kazi. Nilipokuja hapa kutafuta kazi, ikawa kazi zimekosekana nini. Ba mdogo wangu akaniambia kwamba kuna baskeli, nikaamua kuchukua baskeli. Nikaanza kupiga piga hapo baskeli, baskeli zinalipa kama walivyosema wenzangu. Zinalipa vizuri.
Biashara hiyo hapo kwa sababu maalum. Sababu ambayo imesababisha nifanye biashara. Nimeona pikipiki wanabebea shilingi 1000, na mimi nimebebea shilingi 500. Kwa maana kuna watu ambao wengine wanashuka kwenye gari wana pungufu yani. Kwa hiyo akiwa na pungufu mimi nambeba kwa shilingi 500 nampeleka mpaka anafika kule.
Watumiaji wa usafiri wa baiskeli wanaeleza ni kwa namna gani wamekuwa wakivutiwa na usafiri huo kwenye safari zao za kila siku.
Usafiri wa baiskeli kwanza nachukulia kama ile usafiri wa haraka haraka yani. Unaona, hauna ambao gasi yani. Unachukua usafiri unaenda sehemu na unarudi mara fast yani.
Baskeli mtarahisishia ili tufike safari yetu haraka, kwa sababu tukiangalia kupanda bajaji na nini kwamba inakuwa usumbufu nini foleni, lakini baskeli tunaipenda kwa sababu wanatufikisha haraka.
Maeneo ya Zanzibar, Tanga, Mwanza na Shinyanga ndio maarufu kwa utumiaji wa baiskeli. Kiulele anatoa wito kwa vijana kuacha kuchagua kazi.
Wenyewe wanadharau kazi. Ni kama kwa mfano kama mimi hapa wakati niko na ujio hapa, watu wengi wakiniona kwa mazingira niliyotokea mimi, afu nikiwa naendesha baskeli, watu wengi wanaweza kanishangaa sana. Ila mimi kwa kuwa mimi kuna kitu nakitafuta mimi kupitia baskeli, mpaka hii dakika hii nimeamua kulizika na hii kazi kama hii hapa. Kama nikuzailika acha nizailike, kama nikufanya nini acha nifanye nini, ile nimeamua kazi kama hii hapa, nimeipenda mimi mwenyewe.
Ni usafiri ambao vijana wameamua kujiajiri wao wenyewe kwa kuweza kutumia baskeli ambazo zinakuwa na mvuto wa aina yake, siti ikiwa nzuri kabisa. Mimi nimekaa katika baskeli hii na nikiwa na wale nilioongozana nao katika msafara wa kuweza kuangalia uhondo wa baskeli hizi. Jambo kubwa ni kuhamasisha wewe kijana ambaye unahisi kwamba usafiri wa baskeli ni uliopitwa. Hapana, sio hivyo. Vijana wenzio wameweza kujiajiri na wewe pia unatakiwa ujiajiri. Halikadhalika, Gilbert Johannes, Azam TV, Dar es Salaam.